Karibuni sana kwenye chaneli yangu ya Zenard Moka.
Kunguru akabadilishwa akawa mtu, kwa sababu alikuwa anahitaji alete ujumbe katika umbile la kunguru, atashindwa kuzungumza.
Kama ndo mara ya kwanza yako kutizama video hii, usikose kusubscribe, kulike na comment.
Mama akambadilisha akamfanya kuwa binadamu. Aha, sema.
Leo tutajifunza njia fulani ya kupata laki katika lisali moja.
Anasema niko na habari kidogo. Sema habari gani? Sio kubwa sana, lakini ni habari muhimu na ndio sababu ya kuita wakati.
Njia fulani rahisi sana ya mtu kutumia kupata pesa hapo nyumbani kwako umestay tu, wala hutofanya kazi sana.
Habari yenyewe ni hii. Mwana wa mfalme Phillips ametoweka.
Utaingia Chrome, maana mimi waga napenda kutumia Chrome sana.
Mtoto wa mfalme vipi? Kwani anaumwa nini?
Utaingia Chrome,
Mama njano. Sio kwamba anaumwa koma wala anaumwa homa ya manjano, ni kwamba amekuja hapa amemwomba mtoto wako ili na umeniharibia asubuhi yangu, umeniharibia asubuhi yangu.
utasearch Iba Money, Iba Money hapa chini, Iba Money X Y na nili
Haraka sana aliamka kutoka katika ule mlima fasta kwenda kumwahi Aurora. Mama, utulie, usipige kelele bwana, usimfanye chochote.
Utaingia hapa ku join us today.
Lakini hakumsikiliza yule bwana alichokifanya. Haraka sana akakimbilia kule ambako yuko ule mtoto, yule mtoto
Utaingia hapo ili ufungue account. Wewe bado ni mara ya kwanza yako
Sasa wakati anarudi, kamanda wake ilibidi amuulize kama yule binti amekubali.
kuingia kwenye hii address ya Iba Money.
Akasema ndio, amekubali. Sababu nilijua tu kwanza yule binti hawezi kukaa kule peke yake kwa kipindi kirefu, lazima awe na mtu.
Utaingia kwenye join is today. Alafu sababu mimi ni mwenyeji wa hapa, kwa nitaingia hapa kwenye join is now, Joyce is on hapa.
Kule anaishi na viumbe ambao si binadamu, kwa hiyo hawezi kuwa na udugu ama kuolewa nao. Kwa hiyo ni lazima atafute mtu.
Sorry.
Na sasa hapa itabidi ni swala kuhusu babake, kama atakubali basi itakuwa ni jambo zima zuri sana,
Ko naingia hapa,
lakini mimi kazi yangu kubwa ni kulinda huu ufalme na ni lazima nitimize. Tena nitafanya chochote kile kinachowezekana katika swala la ulinzi bila ya kusita.
bado ina load, subiri kidogo,
Hebu fungua gate, fungua gate. Gate inafunguliwa na bwana mdogo anarudi ndani ili apate kumwambia.
na load fresh. Kwa utaingia hapa ku start watching page address na click hapo,
Wakati ule baba yuko ndani.
unasubiri na load kidogo kutokana na network jinsi ilivyo network na load, kisha load inakuletea vitu kama na hivi.
Baba alipokuwa anaongea hiki na kile, mtoto wake alikuwa anakuja wakati huo ili kwenda kumuuliza.
So hapa wewe kama wewe, kazi yako kubwa itakuwa ni kuandika hivi vimananili hapa,
Na bahati nzuri huyu bwana mdogo ana wazazi wote wawili, babake mzima, mamake mzima, kwa hiyo wote wako salama, wako wazima.
hizi nani, hizi namba hapa 6 5 6 7 6 5 continue.
Mama ni mtu mwenye hila, si mchezo, na ni mkatili.
Unaandika 1 8
Hapa natafuta kumlenga mtu afanye mazoezi asubuhi.
2 24. Aya, imekataa hii.
Baba, mama, amesemaje? Anasema kubali. Maana baba alikuwa anafahamu mtoto wake ameenda kuchumbia, ameenda kumuomba binti amuoe, anamuuliza na bwana mdogo amesema kwamba amekubali, amesema hakuna tatizo.
Unaandika 9 2 4 1 5 1. Kwa kazi ambayo utakuwa ufanya wewe ilikuwa unaandika hizi namba tu basi.
Mama naye akaulizwa vipi katika hili swala, akasema hamna shaka, mimi sioni kama kuna tatizo.
Yani kama unakuwa una posti saa, sijui gari, sijui laptop, baiskeli, vitu kama na hivyo.
You made your choice, umefanya maamuzi yako, now it is a time.
Laptop unakuwa na viposti.
Sasa hii dogo ile kwa vile mwenge falme.
Sasa ni muda,
Unakuwa na viposti.
ni muda umefika wewe umuoe.
Unakuwa unaandika 9 8 3, tayari unakuta umeshaposti na nili laptop, umeshaposti sijui nini hichi hapa, vitu kama na hivyo.
Oh, mama ameshukuru sana, anashindwa kuweza kumpa support. Pia anamshukuru babake kuweza kumpa support. Kusema kweli ni jambo la kufurahisha sana alipoweza kumpa support na
Kwa kumaliza hapo, utakuja huku
Kwa baovyo maangano.
familia yake yote.
hapa kwenye nanilia kwako wewe sasa, hapa ambako pana dola zako wewe ambazo umeshazifanyia kazi, kuna
Sasa akasema itabidi amlete na mamake yule mwanamdogo ama yule bibie kwa ajili ya harusi. Chakula cha jioni kiandaliwe, wote waalikwa.
dola
Anasema after all we will
52.2 dola zangu nishatumikia mimi. Ukitaka kuzitoa wewe, ukitaka yani unataka kuzitoa ziingie kwenye account yako ya PayPal, sijui nini na nini, utaingia hapa kwenye WinTrap
yote kwamba mtoto wangu utamuoa Laura. Basi haina shida, tuandae chakula kwa ajili ya kumkaribisha mpaka ni mamake. Mamake si mwingine ni Maleficent, na sio mamake wa kumzaa kama tunavyojua, ni mama aliyeweza kumtazama tokea ngali mdogo na kumlinda.
ya kwa uta sijui ni zoom on fresh, utakliki hapo, utakuta vitu vingi hapa, kuna benki, kuna PayPal, kuna Bitcoin, kuna sijui account, kuna Western Union.
Sasa anapeleka ujumbe kwa mama. Oh, hao wanaofia mama lazima akatae.
Kwa hiyo njia ambayo utachagua wewe. Mimi kama mimi napenda kutoa pesa zangu PayPal sana.
Maleficent, Maleficent anajua wapi wa kumpata yule mtoto wa kike.
Napenda kutoa hela zangu mimi PayPal. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa haraka alikuja, upepo wake umekuwa ni mkali unawapeperusha hawa, walishindwa kuzuia.
Kwa hiyo ukitaka wewe, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, usikose kusubscribe, kulike na comment. Na jambo la msingi kwanza kabisa, ukiingia kwenye address hii ya Iba Money, inabidi utaingia hapa hapa ambako wanaandika
Upepo wake ulikuwa ni mkali, pawa zake zilikuwa zina nguvu, na alikuja kwa hasira. Vizuri vizuri. Kwa hiyo
Maleficent ya kwanza.
ya ni hivyo, usikose kusubscribe.
anauliza, kwa hiyo mama, kitu cha ajabu sana hicho.
Alimwambia.